Kurasa za mbele za magazeti hapa nyumbani Tanzania siku ya leo Alhamisi tarehe 6 mwezi wa 9 2018. Gazeti la kwanza ni gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa inayosema kishindo cha JPM. Vigogo waliohusika na mradi wa maji Bunda matumbo joto, amshukia DC kumkingia kifua mwekezaji. Na habari nyingine katika gazeti nasema mwanafunzi ajinyonga baada ya kutuhumiwa kumpa mimba mwenzake. Na habari nyingine katika gazeti nasema vigogo 80 Chadema kumlinda Mbowe hai. Na habari nyingine katika gazeti nasema mke wa Azori asikitika kupokea tuzo peke yake. Habari kamili katika ukurasa wa 3 na habari katika ukurasa wa 3, TRA kuongoza msako wa nyumba kwa nyumba, na rekodi ya Samatta Msuva kuibeba Stars Uganda. Habari nyingine katika gazeti nasema Bobi Wine aeleza madhira mazito alipokuwa gerezani. Na habari nyingine nasema ripoti maalum ukurasa wa 5, madai watu kufia mikononi mwa polisi yaibua hoja sheria ya vifo tata nchini. Na gazeti jingine ni gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa inasema Lowassa atamba kuibwaga CCM, asema hata waende wabunge 100 Monduli atawanyoosha. Habari kamili katika ukurasa wa 2. Na Dr. Mengi asema Watanzania wengi hawana uthubutu. Habari nyingine katika gazeti asema JPM amwagia mamilioni shule aliyosoma Nyerere. JPM aimwagia mamilioni shule aliyosoma Nyerere. Na habari nyingine nasema katika upande wa michezo, Samatta Amunike watoa neno Stars. Habari kamili katika ukurasa wa 32. Mwanafunzi kidato cha 4 ajinyonga kisa mapenzi. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Na habari nyingine katika gazeti nasema mama amchoma mtoto madai kuibiwa shilingi 2000. Na habari nyingine nasema mswada wa walimu sasa kaa la moto. Habari kamili katika ukurasa wa 7 ndani ya gazeti hili la Nipashe. Na gazeti jingine, gazeti ya Habari Leo likipambwa na habari kubwa nasema kibano cha walimu wa Kwale chaja. Habari kamili katika ukurasa wa 2. Makontena ya Makonda hatarini kuteketezwa. Na habari nyingine katika gazeti nasema JPM wacharukia matajiri wa pora ardhi. Habari kamili katika ukurasa wa 2. Katika upande wa michezo tuna mbinu za kutosha, asema kocha mkuu wa Taifa Stars Amunike. Habari kamili katika ukurasa wa 32. Hijazi yakemea vitendo vya rushwa kwa wahandisi. Na habari nyingine nasema ulinunua visimbusi vya DSTV, Azam na Zuku? Basi soma habari kamili katika ukurasa wa 4. Waziri Ummy Mwalimu anasema dawa za minyoo kichocho kwa wanafunzi ni salama. Habari kamili katika ukurasa wa 2. Na gazeti Rai nguvu ya hoja lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema makontena ya Makonda, waziri wa sheria apigilia msumari. Habari kamili katika ukurasa wa 2. Na habari nyingine nasema madeni wafanyabiashara walia na TBA. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Arsenal Chelsea nani kuzoa trilioni 1.3 ligi ya Europa? Habari kamili katika ukurasa wa 23. Hilo ni gazeti la Rai nguvu ya hoja leo Alhamisi tarehe 6 mwezi wa 9 2018. Na gazeti Tanzania Daima linapambwa na habari kubwa inasema Makonda achokwa. Dr. Bashiru Ali asema hakuna dawa ya Makonda, aeleza msimamo wake. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Na Profesa Muhongo aibukia mkutano wa JPM. Habari kamili katika ukurasa wa 2. Askari 10 washikiliwa kwa tuhuma za mauaji, na wapinzani wasema mswada kuwadhibiti walimu. Na Taifa Stars tutashambulia na kuzuia. Hii ni katika upande wa michezo. Na habari nyingine katika gazeti nasema wasaka urais CCM watishwa, taarifa zao faragha za naswa kuchapishwa hadharani. Habari kamili katika ukurasa wa 5. Marufuku wanafunzi kuvuna karafuu. Habari kamili katika ukurasa wa 6. Na wapinzani watisha kuandamana DRC. Habari kamili katika ukurasa wa 17. Na gazeti jingine, gazeti Tanzanite lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema utendaji wa viongozi wa mchefua Magufuli, aagiza kamishna wa ardhi kanda ya Ziwa asimamishwe kazi. Na habari nyingine katika gazeti nasema DC awashusha vyeo watendaji wazembe Tabora. Habari kamili katika ukurasa wa 9. Majaliwa apongeza mikakati ya rais wa China Xi Jinping. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Na askari 10 washikiliwa kwa tuhuma za mauaji. Habari kamili katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti la Tanzanite. Na habari nyingine katika gazeti nasema Msekwa mkewe wakutana na JPM Ukerewe wampa pongezi. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Madiwani wa Chadema Tunduma waimwagia sifa serikali ya CCM. Habari kamili katika ukurasa wa 10. Gazeti jingine ni gazeti Uhuru kweli daima likipambwa na habari kubwa nasema Magufuli acharuka Musoma, waliofisidi mradi wa maji Bunda kukiona, hapa kwa shughulikia mawaziri wa maji.
Na treni ya Mwakyembe yafanya maajabu da. Maajabu gani hayo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema walimu kufungwa miaka 5 ni wale wanaokiuka maadili kama kuua watoto kwa viboko, lengo kuipa heshima taaluma. Dr. Bashiru usiyemjua, habari kamili katika ukurasa wa 4. Hiyo ni makala inayomuhusu Dr. Bashiru, katibu mkuu wa CCM, ambapo ameshafikisha siku 100 za ukatibu mkuu ndani ya CCM. Habari nyingine nasema ujenzi bandari Bagamoyo kuanza, habari kamili katika ukurasa wa 2. Na kitaifa, serikali ya ikana Ebola. Katika upande wa michezo, vigogo Yanga uhojiwa TAKUKURU, habari kamili katika ukurasa wa 22. Na gazeti jingine, gazeti Mtanzania Fikra Kinifu, Alhamisi ya leo linapambwa na habari kubwa inasema muswada bodi ya walimu wa wagawa wa bunge. Profesa Ndalichako asema utasaidia kuinua elimu, kugusa walimu wote. Wabunge washtushwa na madaraka aliojipa waziri, waogopeshwa na faini. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Na mwanafunzi ajiua baada ya kulazimishwa kukubali mimba. Habari kamili katika ukurasa wa 2. JPM atema cheche Mara. Na habari nyingine katika gazeti nasema kukosa hamu ya tendo la ndoa ni dalili mojawapo ya saratani za tezi dume, asema daktari. Habari kamili katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Mtanzania Fikra Kinifu, Alhamisi ya leo tarehe 6 mwezi wa 9 2018. Na gazeti Jamvi la Habari lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema JPM rais wa wanyonge asema sitawavumilia wanaonyanyasa wanyonge, atembelea shule aliyosoma Mwalimu Nyerere, asema bila wao asingeshinda urais, aahidi kuikarabati ili vizazi waikute. Ni hiyo shule aliyosoma Mwalimu Nyerere. Na habari kamili katika ukurasa wa 3. Na habari nyingine nasema bodi ya kitaaluma ya walimu yaiva mswada wawasilishwa bungeni. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Waziri Mkuu Majaliwa awaita wawekezaji kutoka China. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Na gazeti jingine, gazeti Fahari Yetu lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema magodoro ya GSM yapigwa stopu. Maafisa wa TBS wafanya msako mkali, GSM washikwa na kigugumizi. 1961 hadi 2018 haijawahi kutokea. Atajwa kuwa kielelezo cha maendeleo ya Afrika. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Wataka mwekezaji mpya mabasi ya mwendokasi aanze haraka. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Na miaka 3 ya Magufuli, mabadiliko makubwa ya sekta ya elimu. Habari kamili katika ukurasa wa 10. Na wakati huo huo rais huyo John Pombe Magufuli kuanzia mwaka 1961 hadi 2018 hajawahi tokea, akitajwa kuwa kielelezo cha maendeleo Afrika. Habari kamili katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti hili la Fahari Yetu. Namuona Magufuli katikati ya Nyerere, Mandela Afrika. Habari kamili katika ukurasa wa 8. Hii ni makala iko ndani ya gazeti hili la Fahari Yetu. Basi kuweza kufahamu kwa undani, nunua gazeti lako la Fahari Yetu. Na gazeti la Fahari Yetu ndio inahitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania. Katika zile kurasa za mbele za magazeti hapa nyumbani Tanzania. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo, burudani kila siku na magazeti kila siku asubuhi. Usisahau kusubscribe katika channel yetu na hakikisha unabonyeza kitufe cha kengele ili uweze kupata notification kila wakati tunapokuwekea video mpya uweze kuipata kwa wakati. Asante sana.